Wewe uko hivyo kwa sababu ya chaguzi zako. Ndiyo maana unatakiwa kuwa makini nini unachochagua na kwa nini unachagua hivyo. Profession unayoichagua, mke unayechagua, mume unayechagua, lakini pia masomo unayochagua kama ni sayansi au ni masomo ya arti, lakini pia nyumba unayotaka kujenga. Lazima tumegubikwa na uchaguzi. Hata katika mambo ya kiroho tumegubikwa na uchaguzi. Biblia inasema Daudi akaenda halafu akachagua mawe matano. Hatuoni mahali Daudi ana pick random kwamba hilo jiwe lete 1 2 3. Anatembea, anachagua, anaweka. Na moja ya mawe aliyokuwa anayachukua, wataalamu wa theolojia wanasema yalikuwa ni mawe ambayo yalikuwa ya laini. Biblia inasema alichukua mawe laini matano, laini. Anachukua mawe matano. Kwa nini achukui jiwe moja? Ziko sababu kubwa mbili. Moja ni kwa sababu palikuwa na utamaduni wa haya majitu kulipa kisasi. Inawezekana majitu haya baada ya kumuua Goliath yangekuja kwa wingi, kwa hiyo yangekuja huenda na masilaha mengi. Kwa hiyo Daudi amechukua mawe ya ziada ili akipiga moja yakitokea mengine basi aweze kukabiliana, na ndio maana anachukua matano. Hakuchukua matano kwa sababu alikuwa na wasiwasi kwamba angepoteza target ya kwanza, lakini ni kwa sababu aliona awe na akiba. Tunajifunza namna ya kuweka akiba katika maisha yetu. Kuna siku mawe yataisha, hatutakuwa na silaha za kupiga. Kuna siku tutastaafu, hatutakuwa na silaha za kupiga. Kuna siku tutaugua na kulazwa hospitali, hatutakuwa na silaha za kupiga. Kuna siku tutapata ajali, hatutakuwa na silaha za kupiga. Ni vizuri ujikusanyie silaha za kutosha kwa ajili ya matumizi yako ya baadaye. Ni vizuri ujiweke vizuri katika mambo ya kiroho, maana kuna wakati Yesu atakapokuja atahitaji watu walio na silaha. Anza kukusanya mawe yako sasa.